Bondeka makusha zaliante kadia la makabaya. Mioyo iliyotubu tunatoa mbele zako, tunatoa sadaka za kufunga, kula na kunywa, ambako tumekuwa katika maombi kwa juma 3 zilizopita. Baba, wakujua vyema kila chakula hatukushiriki. Yeyote yule mwenye amekuwa hapa Bwana kwa madhabahu haya, every meal we have forfeited, Lord, we also bring it to thee as a sacrifice, as an offering. Every prayer that has been made to that effect, Lord, receive it. Receive it, Lord. We have given even our bodies a living sacrifice to live in the light of your word, to walk in the light that we have seen. Heavenly Father, we repent of any act of wickedness. Oh God, rebellion, transgression and sin. We confess all our iniquities before you. Merciful God, God of agape love, show us mercy. Show us mercy. Karaba, show us mercy, Lord. Heavenly Father, remember Apostolic Pathway Church of Christ here at Mukuru kwa Reuben, Industrial Area, Nairobi, Kenya, Africa. Oh my God, show us mercy. Oh God, show us mercy, Lord. Show us mercy. La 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 bosha. Kaila la la bosi. Tuonee huruma Baba, tuhurumie kulingana na wingi wa fadhili zako Bwana, turehemu, turehemu makarabozi na kaya wasuride, tusamehe makosa yetu, our immoralities, oh God, oh God, every transgression, rebellion, negligence, oh God, complacency, inactivity and indifference, forgive us, forgive us, forgive our pride, oh God, our arrogance, oh God, forgive the hardness of our hearts. We have not walked in your ways, oh God. We have done what we think is right, even without consulting you. Rakadabosariante kadula mahaya lakota. Tuohere mehia Ngai na mahĩtia ona mawaganu ma maithe maitũ marĩa me thakame-inĩ. Remember us and show us mercy. Show us mercy, Lord.
Mwenye nguvu na uweza. Only you can turn our lives around. It's your favor we need. If you favor us, everyone will accept us. Everyone will receive us. Blessings will flow towards our direction. Show us mercy. Cause thy face to shine upon us. Oh my God, Shepherd of Israel, Karabo, Shepherd of Israel. Wapendwa, niliwaambia moyo uliopondeka ni currency iko na weight kuliko pesa za mwanadamu mbele ya madhabahu ya mbingu. Watu wamejua kutoa sadaka hii Kenya, lakini hawajui kumlilia Mungu, hawajui kupondeka. Kilia wanafikiria ni mashida uko nayo. Mimi sina shida, niko na pesa. I'm fully supplied, abundantly supplied. But I need God. I need God more than money. I need mercy. Kama ungejua what is mercy, ungeomba mercy ulie juu haujui what mercy can do in your life, ndio hujui why I'm crying when I'm telling God, show us mercy. Wapendwa, hakuna kitu unaweza fanya utishe Mungu. It's only mercy. The Bible says in Romans, it is not of him that runneth, it is not of him that willeth, but of God who shows mercy. I wish you know what's that. Yani hata ufunge siku 8 dry, nonsense. It is God's mercy that will judge your case. It is not how you have been good. If you don't receive mercy, you will become a statistic. You will be a victim in the world. You will die before your days. You will suffer like as if God died. You will be separated from the life of God. Si umwambie Mungu nihurumie. Nihurumie. Wapendwa, Mungu akikuhurumia, hata familia yenu itajua you are not the same person again. Utajenga nyumba kwenu waseme wewe ni devil worshiper if mercy land. Si ulilia huruma wewe, acha hii maombi yako unaomba ya utoto wa kiroho. Advance in the spirit, uelewe zile vitu ziko na weight. If God can remember you and show you mercy, your life must turn. Rika bagari, kuna pepo hutahitaji kukemea when mercy dawns on your life. Tuiguire na Ngai. Sisikii ukiomba ama umechanganyikiwa, si upekee neema, si ulilie huruma. Tu, wewe omba huruma, wacha kuomba maombi mengine. Rudia, Mungu nihurumie, Baba nihurumie. Rudia kama mara 78. Have mercy on me, oh God. Rudia hiyo sentence mpaka utokewe na machozi. Come on now. Mercy prevails over judgment. Mungu asipohurumia ika, unafikiria ni sisi peke yake tuko Kenya ama duniani? Ni nini hiyo itafanya tusikizwe na wengine wasisikilize wale wengine? Ni nini hiyo itafanya watu wa follow channel yetu wasifollow zile zingine if we don't receive mercy? Karamashata bahaya la sula mahaya kaya maela suli anterereboza karararabosha ipokorizanila hande hina makaya la soka reko paruza di makaya la solina. Hii sio kanisa ya mwili wapendwa, ino ti dini. Rika pagadaderia rika bagadaka. We are ministers of the New Testament. And the Bible says in 2 Corinthians chapter 3, it is of the Spirit. The covenant is of the Spirit. It's not of the letter. It's not of a written code of conduct. We are lost in His presence. We are led by the Holy Ghost. Holy Spirit, take over. Take over. Wewe lilia huruma, wacha hii maombi yako unaomba pesa. Pesa haitakuja mpaka uobtain mercy.
Obtain mercy. The Bible says the only reason why we pray is that we may obtain only two things, grace and mercy. Hiyo ndio inazaa gari, ndio inazaa nyumba, ndio inazaa kila kitu ambacho unahitaji. Grace and mercy to help you in the time of need. Oh God. Baba, sisi ni watu wa shingo ngumu, tusamehe. Twahitaji neema yako, turehemu. Ndio twalilia ewe Bwana, utukufu wako na uso wako. Oh my God, twahitaji neema yako ili uende nasi. Hauendi na kila mtu. Ulimwambia Mose utamhurumia utakayemhurumia. Woi ndũgĩtũtaranĩrie Ngai na andũ arĩa ũkũiguĩra tha ĩno Kenya. Hurumia Kenya Baba, hurumia hii Kenya, maana hii Kenya Bwana imeasi mbele yako. Tunatubu dhambi za President William Ruto, dhambi za cabinet. Oi Ngai, maiguĩre tha Ngai. Twehera mehia ma MP, injustice, corruption, ineptitude, negligence, don't care, spirit, wickedness, witchcraft, devil worship. We confess the sins of the Senate, the sins of the judiciary, bribery and corruption. We confess. Oh God, iguĩra Kenya tha Ngai. Hurumia nchi, hurumia Kenya Baba, hurumia Kenya. Show us mercy. Nimesoma kwa Biblia in the book of Ezekiel, Mungu akamwambia wana wa Israeli wakaambiwa, muombee amani ya nchi ya Babiloni, maana ndiko mko. Maana hiyo nchi ikiwa na amani, nanyi mtapata amani. Kwa hivyo ambia Bwana ahurumie Kenya, maana Kenya iko katika mahali pabaya. Unaona tu kumetulia, unafikiria ni kuzuri, ni kama baruni imepulizwa. People are angry, people are mad about anything and everything. They are just waiting for the slightest trigger. Oh my God, save Kenya before it burns. Judgment has been released against Kenya in the spirit. Na itaanza kwa nyumba ya Mungu. Mtaona wahubiri wakikufa life life. Mungu atawaua maana wamechezea madhabahu. Mtaona wewe, ngojea hapo. Mtaona wanasiasa wakikufa ovyo ovyo kama wanyama, maana Mungu akitaka kuleta revival kwanza anafagia, anafagia. Kuna vitu Mungu atafagia. Kuna makanisa mtaisikia tena kama yalikuweko, Mungu atayafagia. Lakini huruma zikiprevail, we will have revival. Ile verse ya revival inasoma hivi: revive thy work in the midst of the years, O Lord. In the midst of the years, make known in wrath, remember mercy. Kwa hivyo nilisema revival comes in the midst of wrath. But in the midst of wrath, when we pray, God will remember mercy and revive his work. Habakkuk 3 verse 2. In the midst of the years, Show yourself strong. Father, even in wrath, remember mercy. Kila mtu akasimama mbele ya Bwana. Be upstanding before the Lord. Oh yes. Tuiguĩre tha Ngai. Tuhurumie Baba. Katika jina la Yesu Kristo tunalipokea neno lako, neno lililo hai, neno ambalo liko na pumzi ya uzima. Kwa jina la Yesu ninazuilia nguvu za giza, naziwekea no go zone in this place.